Ulinitafuta Kalvari, ukanitua na mizigo hiyo yo Kalvari, hiyo Kalvari yo. Naitwa Jessica Honore, mwimbaji wa nyimbo za Injili, mtumishi wa Mungu. Niko hapa pamoja na grupu lote hili kwa ajili ya jambo moja tu, kukuhamasisha na kukusii wewe Mtanzania kwamba hautakiwi kukosa tarehe 20 mpaka tarehe 22. Ni siku ambazo Mungu ameziandaa kwa ajili yako, ni siku ambazo zimetengwa kwa ajili yako kiroho na kimwili. Unaenda kuhudumiwa, unaenda kutengenezwa, mahali palipokuwa na matatizo panaenda kukarabatiwa kiroho na kimwili. Yaani sitamani ukose popote ulipo, unapoisikia hii sauti ujue ya kwamba ni sauti ya Roho Mtakatifu inakuhimiza siku hiyo. Ni mahali pamoja tu unatakiwa kuwepo, viwanja vya TTCL pale Kijitonyama. Hutakiwi kukosa, unatakiwa uwepo kabisa. Mwite rafiki yako, jirani yako, ndugu yako na mtu yoyote, na hata wenye magonjwa ambao ni sugu kabisa, waje mahali pale, watapimwa na kupatiwa huduma. Hata pia kama ni jambo la kiroho pia watahudumiwa na watamuona mkono wa Mungu ukiwatendea kwa namna tofauti. Mungu akubariki, nitapenda kukuona siku hiyo. God bless you.
Tunao furaha siku ya leo kwa ajili ya kuweza kuongea na Watanzania hasa wakazi wa Dar es Salaam kwa ajili ya jambo kubwa ambalo liko mbele yetu. Tunao mkutano mkubwa ambao unatarajiwa kufanyika katika jiji letu la Dar es Salaam. Kwa hiyo sisi kama waratibu na waandaaji tumeona sio vyema kuendelea bila kuwajulisha kile ambacho kinatarajiwa kufanyika mahali hapa Dar es Salaam. Tuna mkutano mkubwa ambayo mhubiri mkubwa wa kimataifa Dr. Rod Dennis kutoka Texas, Marekani atakuwa katika jiji letu la Dar es Salaam akiongozana na jopo la madaktari kwa ajili ya kuweza kuwapima watu afya, kuwatibu kiroho na kimwili. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tumeona kwamba tuweze kuwajulisha habari njema hii ambayo ni fursa kubwa ambayo inaenda kutokea mahali hapa katika nchi yetu na katika jiji la Dar es Salaam. Sisi tuna hashtag ambayo inasema Tanzania ya Mama Samia tuko tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo niwaombe Watanzania kwamba tuna mkutano unatarajiwa kufanyika tarehe 20 ya mwezi wa 10, mwezi ujao tu wa 10 hadi tarehe 22. Ni siku tatu tu za nguvu ambao tutafanyika katika viwanja vya sayansi TTCL pale sayansi hapo Kijitonyama. Kwa hiyo tupo hapa kuwajulisha Watanzania wote hasa wakazi wa Dar es Salaam walioko mikoa ya jirani waweze kuchangamkia fursa hii ya upimaji wa afya na pia pamoja na mkutano mkubwa wa Injili ambao unatarajiwa kufanyika mahali hapo viwanja vya TTCL Kijitonyama. Na mambo mazuri yatafanyika na tutakuwa na waimbaji wengi katika mkutano huo wa Injili ambao tutakuwa tunaanza saa 9 mpaka mida ile ya saa 12:30 saa 1 hapo. Na wapo hapa tutakuwa nao Glorious Worship Team wakiongozwa na Mabisa, yuko hapa taongea. Lakini tutakuwa na waimbaji wengi, tutakuwa na Agape, tutakuwa na Jessica Honore. Jessica Honore yupo nyuma hapa kama mnavyoweza kumuona, lakini tunaye na Sali yupo nyuma. Tutakuwa na Jessica, tutakuwa na Charles, Amy Charles na Rehema Simfukwe atakuwepo, lakini kina Zoravo, ni waimbaji wengi sana watakuwepo katika mkutano huu. Kwa hiyo ndugu zangu, msipange kukosa Watanzania kwenye mkutano huu, hakikisha hauwezi kukosa. Lakini
Yeah. Bwana Yesu asifiwe sana wakazi wote wa Dar es Salaam. Kwa majina naitwa Amy Charles, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Nichukue nafasi hii kukukaribisha wewe ambaye unaishi katika mji wa Dar es Salaam, mahali popote ulipo. Tarehe 20 mwezi wa 10 hadi tarehe 22, usipange kukosa siku hiyo, na kuhakikishia kwamba itakuwa ni siku ya historia katika maisha yako. Biblia inatuambia kwamba Mungu anaketi katika sifa. Katika maombi tunamuita anashuka, lakini katika sifa anaketi. Kwa hiyo tunataka kuhakikishia kwamba hiyo sifa itakayonguruma siku hiyo, Mungu atakutana na mahitaji yako. Mahali popote ukiwa mgonjwa, ukiwa na shida yoyote, wewe njoo. Yupo Mungu ambaye atatukuzwa mahali hapo katika viwanja vya TTCL, Kijitonyama, Science hapo, usipange kukosa. Tuna imani kubwa kwamba waimbaji wote ambao mnawaona kwenye bango tutamtukuza Mungu. Kama alivyosema mtumishi wa Mungu Ima kwamba tumekutana katika madhabahu moja na lengo moja ni kwamba tunamtukuza mfalme wa wafalme, yule Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, aliyeweka karama tofauti tofauti ndani yetu. Imani yangu kubwa ni kwamba usipange kukosa, kwamba jirani mkaribishe na mwingine. Itakuwa ni siku ya ushuhuda katika maisha yako. Utahudumiwa kiroho na kimwili. Kwamba ni neema kubwa kwamba watumishi wengi wanakuja wanafanya mikutano na wanaondoka, lakini huyu Dr. Dennis amekumbuka kwamba kuna madhaifu ambao watoto wa Mungu wanayapitia, kwamba madaktari watakuwepo kwa ajili ya kutuhudumia pia kimwili. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwa hiyo ni neema ya kipekee Tanzania, Dar es Salaam on fire. Don't plan to miss. God bless you.
Ulinitafuta Kalvari, ukanitua na mizigo hiyo yo Kalvari, hiyo Kalvario. Naitwa Jessica Honore, mwimbaji wa nyimbo za Injili, mtumishi wa Mungu. Niko hapa pamoja na grupu lote hili kwa ajili ya jambo moja tu, kukuhamasisha na kukusii wewe Mtanzania kwamba hautakiwi kukosa tarehe 20 mpaka tarehe 22. Ni siku ambazo Mungu ameziandaa kwa ajili yako, ni siku ambazo zimetengwa kwa ajili yako kiroho na kimwili. Unaenda kuhudumiwa, unaenda kutengenezwa, mahali palipokuwa na matatizo panaenda kukarabatiwa kiroho na kimwili. Yaani sitamani ukose popote ulipo, unapoisikia hii sauti ujue ya kwamba ni sauti ya Roho Mtakatifu inakuhimiza siku hiyo. Ni mahali pamoja tu unatakiwa kuwepo, viwanja vya TTCL pale Kijitonyama. Hutakiwi kukosa, unatakiwa uwepo kabisa. Mwite rafiki yako, jirani yako, ndugu yako na mtu yoyote, na hata wenye magonjwa.